Mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Kama ndio gari basi ndio kwanza linashika kasi. Hapo awali ulikuwa naye Shakira Rashid akikudadavulia habari mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari katika magazeti ya Tanzania siku hii ya leo, na sasa tuko sehemu ya pili ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ambapo hiki ni kipengele cha Jahara, ambapo hapa tunajadili mada kadha wa kadha katika sekta mbalimbali, lakini leo tumepata bahati ya kutembelewa na wageni kutoka Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto. Wao ni Remedius Kakulu pamoja na Joseph Birabo. Wao ni maafisa afya waandamizi kutoka Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto. Na mada ambayo tutaijadili leo ni mkakati wa uzinduzi wa upuliziaji dawa kwenye mazalia ya mbu na wadudu dhurifu. Nayekualika ni mimi Imani Henrick. Maafisa, karibuni sana studio za Mlimani.
Asante sana.
Yeah, asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Moja kwa moja tungependa kufahamu wadudu wadhurifu ni nini hasa?
Asante sana, labda nianze. Tukisema wadudu wadhurifu tunaimaanisha ni jamii ya wadudu ambao wamekuwa wakieneza magonjwa aidha kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu au kutoka kwa binadamu, kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu au kutoka kwenye mazingira kwenda kwa binadamu. Kwa mfano, tumekuwa tuna mbu ambaye yeye amekuwa akisambaza magonjwa kama malaria kutoka kwa binadamu ambaye ana malaria kwenda kwa binadamu mwingine. Lakini mbu huyu amekuwa akieneza magonjwa mengi, mfano dengue, homa ya dengi, alafu tumekuwa na ugonjwa wa matende na mabusha. Haya magonjwa yamekuwa yakisambazwa na huyu mbu. Lakini pia kuna wadudu kama inzi. Inzi amekuwa yeye anabeba kutoka kwenye mazingira na anampelekea binadamu kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo magonjwa kama kipindupindu tumekuwa tukihangaika nayo kwa sababu ya wadudu hawa na wadudu wengine ambao mwenzangu labda anaweza akaongezea.
Dr. Joseph, kwa upande wako.
Labda kama alivyosema, wadudu wako wengi, amejaribu kueleza wachache, lakini kama mnavyoweza kufahamu kuna wadudu wengine kama ndorobo, sijui kama mmeshawahi kupata hilo, ambao wanaeneza ugonjwa wa malale, lakini pia kuna wadudu kama viroboto ambao wanaeneza ugonjwa wa tauni, na jamii ya wadudu kama mende wanaofanana tabia kidogo na nzi katika uenezaji wa magonjwa.
Na kwa nini sasa mkakati huu wa kuzindua upuliziaji dawa kwenye mazalia ya mbu na wadudu umeanza sasa?
Unaanza sasa kwa sababu ya mabadiliko mbalimbali yanayotokea katika jamii yetu. Utafahamu kwamba tunakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo tabia za hao wadudu zimekuwa zikibadilika, lakini pia tabia za kimaisha pia na zenyewe zimechangia katika kuona kwamba hao wadudu wanaongezeka katika jamii yetu. Kwa hiyo ni wakati mwafaka ili kuendana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini na ukuaji wa uchumi ambayo inaleta pia mabadiliko ya maisha katika ngazi mbalimbali. Lakini pia utaangalia kwamba tumekuwa tukipata matatizo mbalimbali ya magonjwa kama tulivyosema, tuna shida kidogo katika ugonjwa wa dengue hasa mkoani Dar es Salaam hapa kama mtavyoweza kuona, na kule Tanga kwa kiwango fulani, lakini na maeneo mengine. Lakini achilia mbali ugonjwa huu wa dengue ambao kwa kweli umechukua sura tofauti kidogo katika jamii, lakini pia tuna magonjwa kama malaria. Ni lazima tuhakikishe kwamba tutatengeneza mbinu na mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana nayo.
Labda kingine ambacho kimekuwa tunaweza tukasema kwa nini sasa hivi ni kwamba magonjwa, kuna ukuaji wa sekta ya usafiri. Nafikiri hata wewe ndugu mtangazaji unapenda sana kusafiri na unaona kwamba kumekuwa na uwekezaji mwingi katika mambo ya usafiri.
Sana sana.
Kwa sasa watu wanaweza kusafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine, kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine. Kwa mfano ugonjwa kama homa ya dengi umekuwa kwenye nchi ambazo sio Tanzania. Tanzania tumeanza umeibuka Tanzania kwenye miaka 2010. Kwa hiyo utaona kwamba ni ugonjwa ambao ulikuwa kwenye mabara mengine, lakini kwa sababu ya usafiri tuna mwingiliano wa watu, sasa haya magonjwa ambayo hatukuwa nayo tunaanza kuwa nayo.
Aha. Kwa mfano ukizungumzia ugonjwa labda wa Ebola.
Yeah.
Kwa Afrika ulianzia demokrasia ya Kongo, Tanzania ukaja kama mikoa, ikaanzia mikoa ya kusini kama Mbeya na nini. Je, kwa mfano ugonjwa wa Ebola nao ni moja ambao upo ndani ya mkakati huu?
Labda niseme umetaja Ebola, lakini niseme kwamba Ebola kama ulivyoeleza vizuri ilianzia DRC katika mto unaitwa Ebola. Alafu baadaye Ebola imeendelea kutajwa kwenye nchi za magharibi mwaka 2014 na baadaye DRC. Kwa bahati nzuri sisi Mwenyezi Mungu ameendelea kutulinda, hatujawahi kuwa na mgonjwa wa Ebola. Na sasa hivi kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mikakati madhubuti ya kuzuia ugonjwa wa Ebola usitoke DRC kuja kwetu. Na kwa upande tofauti na Ebola, hii tunazungumzia Ebola haisambazwi na wadudu. Ebola, mtu anapokuwa amepata ule ugonjwa wa Ebola, na ukimgusa yale majimaji mtu ambaye anaumwa unapata. Sasa sisi mkakati huu wa kwetu unalenga wadudu, kwamba wadudu ambao tumekuwa tukiishi nao wamekuwa wakitusumbua kwa kiasi kikubwa, wanasambaza magonjwa, wanatuuma. Kwa mfano mbu, ukimchukulia mbu yeye pamoja na kutuuma na kusababisha magonjwa, lakini hata ule wimbo wa mbu tu akiwa wakati unajiandaa kulala, na yenyewe ni kero tu mtangazaji.
Ni kero.
Kwa hiyo tukasema serikali sasa ikaja na mkakati wa kusema kwamba sasa wadudu wadhurifu basi.
Okay. Siku za nyuma tukizungumzia homa ya dengi, kulikuwa na kampeni, kama sio ilikuwa ni uzinduzi. Waziri wa Afya Dr. Ummy Mwalimu alikuwepo pale wilaya ya Kinondoni, hasa kata ya Mwananyamala, ambapo walikuwa wanapulizia dawa ili kuzuia mbu wa dengi. Je, nayo ni moja ya mkakati huu wa kuzuia wadudu dhurifu au hiyo ilikuwa kabla?
Labda nijaribu kuzungumza tu kwamba hiyo ni mojawapo ya mkakati huu, kutekeleza mkakati huu, lakini kwa wakati ule ilifanyika, kama utavyokumbuka, tulikuwa na changamoto kubwa sana, wagonjwa walikuwa wengi. Kwa hiyo wakati tukiendelea kujipanga, wizara kupitia kwa Ummy Mwalimu iliona ni vema kwamba tuanze sasa, wakati sisi tukiendelea kujipanga ni nini tufanye kabla ya kuja na mkakati madhubuti ambao tunauzungumzia leo, kuanza kutekeleza hilo jukumu. Kwa hiyo kimsingi kabisa yaliyokuwa yakitekelezwa wakati ule ni miongoni mwa mambo ambayo yako kwenye mkakati ambao tutautekeleza sasa.
Okay. Maafisa, hapa tunazungumzia sasa uzinduzi. Uzinduzi huu utafanyika lini na wapi? Lakini je, uzinduzi huo utabase katika mikoa gani? Je, ni Dar es Salaam peke yake au na mikoa mingine nje ya jiji la Dar es Salaam?
Ya, nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Niseme kwamba tumetumia neno uzinduzi wa mkakati, lakini kwa uhalisia hii ni Watanzania kwa ujumla wetu kuanzisha vita dhidi ya wadudu. Na hii vita inapoanza haitasimama. Na inapoanza tarehe 27 kesho, Mheshimiwa Waziri na wananchi kwa ujumla tunaanza vita dhidi ya wadudu. Na mikoa yote itaitikia. Hii ni tumesema ni mkakati wa kitaifa. Ni mkakati wa taifa wa kudhibiti wadudu wadhurifu. Kwa hiyo ni nchi nzima, wote kwa ujumla wetu tunahakikisha kwamba tunapambana na mbu na wadudu wengine wadhurifu.
Kwa maana hiyo, afisa, tunasema ikianza imeanza, moto hauzimi.
Hauzimi kabisa mtangazaji.
Okay, kwa hiyo uzinduzi utafanyika Dar es Salaam, lakini pia wito unatolewa kwa mikoa yote au kila mkoa kutakuwa na siku yake ya uzinduzi?
Kwa maana ya kesho mikoa mingine imeambiwa lazima ijitokeze kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Ummy amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba anahakikisha jamii ya Watanzania wanakuwa salama. Kwa hiyo kesho anapokuwa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja na mikoa mingine imeelekezwa ijitokeze. Mwenye kila aina ya silaha. Na silaha hapa mwenzangu atakuja kuzitaja. Silaha ambazo tunakwenda kwenda nazo kuhakikisha kwamba sasa hawa wadudu wadhurifu tunawatokomeza.
Mtazamaji, nikukumbushe tu tuko katika sehemu ya pili ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ambapo ni mada inayozungumziwa leo ni mkakati wa uzinduzi wa upuliziaji dawa kwenye mazalia ya mbu na wadudu dhurifu. Afisa Joseph, silaha zipi sasa zinatumika hapo?
Ziko silaha mbalimbali ambazo kimsingi zitatumika katika kutekeleza mkakati huu. Labda nianze kwa silaha rahisi.
Kwa maana ya silaha ambazo zinapatikana katika ngazi ya kaya. Kaya yenyewe kimsingi inatakiwa kutekeleza yafuatayo: kuhakikisha kwamba mazingira ya kaya ni safi. Yanakuwaje safi? Kuhakikisha kwamba hatutunzi vifaa chakavu katika maeneo yetu ya kaya, matairi yaliyokwisha, mitaro, visima visivyofunikwa, nyasi kuzunguka maeneo ya kaya, mashamba yaliyo karibu na kaya basi yanakuwa safi ili mbu asiweze kuzaliana. Lakini pia utekelezaji mwingine katika ngazi za halmashauri na halmashauri na miji, kuhakikisha kabisa kwamba maeneo ambayo tunayabainisha kwamba ni maeneo yanayotuamisha maji, basi tunayajengea mitaro kwa maeneo ambayo yanawezekana, au kuweka viwadudu katika mazalia haya. Lakini pia tutakuwa na vifaa rahisi kwa maana ya sprayers kwa ajili ya upuliziaji katika ngazi ya jamii, lakini katika ngazi ya halmashauri kutengeneza mitambo mizuri ya kufanyia upuliziaji kwenye maeneo mbalimbali. Maeneo hayo ninayozungumza ni maeneo yenye kaya kwa maana ya mitaa na nyumba. Kwa hiyo maeneo hayo yapulizwe dawa kwa kutumia vifaa maalum, lakini pia bila kuacha uzingatiaji wa hayo niliyozungumza kwamba kaya yenyewe kuzingatia usafi kabla tujaingiza mbinu kubwa za kutumia dawa za upuliziaji katika ngazi ya mitaa.
Labda kwa nyongeza, ndugu mtangazaji, utaona kwamba kwenye mkakati huu tumejipanga kikamilifu, kwa maana tunaangalia tunasema life cycle, ule mzunguko wa wadudu, kwamba toka anapo, kwa mfano mbu anakuwa na mayai, alafu yanatengeneza kiruirui, alafu yanatengeneza tunaita pupa, alafu anakuja kuwa mbu mzima au mbu pevu, tunasema tunaita mdudu pevu, amepevuka sasa anaweza kwenda kuuma.
Ndio.
Kwa hiyo utaona mkakati wetu sisi unaanza kulenga hizi hatua za ukuaji. Akizaliwa mbu akawa kiruirui, tunavyo viuadudu tayari. Serikali imeshaanzisha kiwanda pale Kibaha cha viuadudu, bei rahisi. Ni mwanakaya, ni mtaa, mnaweka kikao au wewe mwenyewe kwenye familia mnaenda mnanunua lita moja shilingi 13,500. Kwa hiyo vile viuadudu unalenga sasa kwamba kama kuna maji yalikuwa yametuama pale, unanyunyiza vile viuadudu. Kwa maana yake kama alizaliwa pale, viuadudu vinaweza kuua hiyo hatua ya ukuaji. Akiweza kujificha akapevuka, huyo mdudu akapevuka, tunamtandika na upuliziaji. Kwa kila aina ya mashine sasa za upuliziaji tunaanza kupambana nao, kwa maana ya kwamba kesho utaona sasa vifaa mbalimbali ambavyo Mheshimiwa Waziri atazindua kwa ajili ya kumtandika huyo ambaye ameshapevuka. Tukiwa kwenye usafi huku, maanake tunaharibu vile vile zile hatua za ukuaji wa wadudu. Kwa hiyo utaangalia mkakati huu umelenga kabisa kumtokomeza huyu mdudu mdhurifu.
Dr. Joseph hapa alisema kwamba katika maeneo mengine yanakuwa yanatuamisha maji. Kwa yale maeneo njia ambayo mnatumia ni kutengeneza mitaro. Lakini kuna maeneo mengine, kwa mfano maeneo ya Kijitonyama huku kuna yani maeneo nature yake yenyewe ni chemchemi. Sasa maeneo kama hayo mnakuwa labda mtatumia njia gani? Maanake utakuta sehemu nyingine sio kwamba maji yanatuama mengi kwamba unatakiwa kutengeneza mtaro kabisa, lakini ni sehemu tu inatiririsha maji, sio kwa kiwango kikubwa, lakini huenda ni njia pia ya kufanya mbu wazaliane pale.
Ya, ni kweli hiyo hali ipo katika baadhi ya maeneo mengi yenye asili ya chemichemi, lakini tunasema kwamba kwanza ninukuliwe vizuri kwamba wizara haitajenga mitaro. Tunazihamasisha halmashauri na mamlaka husika. Kwa mfano hapo tutazungumza TANROADS, tutazungumza TARURA, tutazungumza halmashauri za wilaya, miji na majiji, kuhakikisha kwamba maeneo yanayobainishwa kama hayo kwamba maji hayaondoki, lazima kuyawekea miundombinu ya mitaro ili hayo maji yaweze kuondoka. Ikishindikana kama unavyosema, kama maeneo ya Kijitonyama, sasa hayo maeneo inategemea, je, haya maji yanatiririka yanatoka katika kaya, ni kaya imesababisha hayo maji yatiririke au ni chemchemi ya asili? Kama ni chemchemi ya asili, ndio tunasema kwamba sasa ni kuhakikisha kwamba hayo maeneo ambayo yanatiririsha chemchemi za asili kufukia ili mazalia yasitokee. Na maeneo yanayoshindikana basi kuweka viuadudu ili hao viluwiluwi wanaokua waweze kuangamizwa. Lakini kama ni kaya inawajibika inafanya tukio la utiririshaji wa maji, tunaziagiza halmashauri zetu kutumia sheria kudhibiti hizi kaya ambazo zinatiririsha maji ili kuhakikisha kwamba vita hii tunayoitekeleza inafanikiwa.
So Dakta, Wizara ya Afya imeshafanya wajibu wake ambao sasa ni uzinduzi tunaotazamia siku ya kesho. Lakini tukianza na Dakta Kakulu, siku hiyo ya uzinduzi ambayo ni kesho, nyinyi kama wizara wajibu wenu mmeshatuambia kwamba ni kuzindua hivyo na nini, lakini je, mwananchi atakayefika pale sasa wajibu wake ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme kwamba kikubwa sisi ambacho kitatufurahisha pamoja na kujitokeza kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, hiyo ni hatua mojawapo ambalo litakuwa ni tukio la kuanzia saa 1 kwenda labda mpaka saa 5 saa 6 tutakuwa tumemaliza. Lakini kikubwa ambacho Mheshimiwa Waziri ataweza kufurahi ni siku ya kesho kila mtu kufanya kitu katika kaya yake, kuhakikisha kwamba katika kaya yake amebainisha maeneo ambayo yamekuwa ni mazalia ya wadudu na akashiriki kikamilifu katika kuangamiza. Na nafikiri ndugu mtangazaji, hata wewe mwenyewe kabla hujaja kwenye vipindi tunakuhamasisha kwamba jaribu kuangalia pale, kama una maua, makopo ya maua yanatuhamisha maji, basi kesho jitahidi kwamba unaondoa. Kama kuna takataka, kama wewe kwako mbele pale kuna mtaro, kazi ya mtaro ni kupitisha maji, lakini unakuta kuna takataka kule, safisha. Kama una namna ambavyo nimeona wananchi wengine wa Dar es Salaam sasa hivi wameanza kununua hata mashine za kupuliza dawa wao wenyewe ambazo ziko zinapatikana. Kama ni swala la dawa, dawa gani watumie, wataalamu wako tayari kutoa huo ushauri na kuendelea kutoa elimu. Kwa hiyo niseme hii vita ni vita yetu sisi sote, na hii ndio sifa ya mkakati ambao tunauzindua kesho, kwamba huu mkakati ni shirikishi, unataka jamii yenyewe ivae, ibebe hiyo vita ni ya kwake, kuanzia kwenye kaya, uje kwenye taasisi, kwenye makanisa yetu, kwenye misikiti yetu, kule kote tuhakikishe kwamba hakuna mdudu yeyote anayetamba kule. Yeah.
Nimekusikiliza vizuri sana na kuna msemo unasema kwamba mabadiliko yaanzie kwako. Kwa kama ulivyoniambia kwamba na mimi kwangu nisafishe safishe kesho asubuhi, nitaanza leo jioni ili nisisahau kabisa.
Yes. Asante sana. Sawa sawa.
Dr. Joseph, ni matokeo gani sasa mnayatarajia baada ya uzinduzi huu na katika mkakati mzima jinsi ambavyo unakuwa unaendelea?
Matokeo makubwa tunayotegemea baada ya uzinduzi wa mkakati huu na utekelezaji wa haya yote tuliyozungumza, tunategemea kwamba sasa magonjwa yale ambayo yanatusumbua yafike kikomo. Tunategemea tushushe ugonjwa wa malaria kutoka 7.3% ambayo tunayo sasa, angalau tufike 0%. Inawezekana tufike 0%. Akina mama wajawazito wasiwe na malaria, tupunguze matumizi ya dawa ambazo tunazitoa kwa ajili ya kina mama wajawazito, watoto wachanga chini ya miaka 5. Basi tuhakikishe kwamba ugonjwa wa malaria hauwasumbui. Lakini pia tuhakikishe kwamba mbinu hizi zikitekelezwa, basi changamoto tunayoipata mkoa wa Dar es Salaam na mikoa kama ya Tanga ya ugonjwa wa dengue, basi tunaiondoa. Unajua dengue imekuwa tishio. Sasa tukitekeleza haya yote, basi changamoto ya dengue tutakuwa tumeiondoa. Lakini pia na magonjwa mengine, kama nilivyosema, wadudu wako wengi wanaoeneza magonjwa mbalimbali. Basi hizo changamoto basi tuweze kuzishusha, lakini tuhakikishe kwamba jamii yetu inapata afya njema.
Maafisa, tunafurahi sana kuwa na ninyi, maana mazungumzo yenu nadhani yana mchango mkubwa sana hasa katika sekta ya afya, lakini muda nao si rafiki. Labda ningewapa nafasi kwa kila mmoja mmoja wenu, neno gani la mwisho ama wito alionao?
Labda nianze tu kwa kusema kwamba kila mtu akitimiza wajibu, haya inawezekana kuyafanikiwa. Hatuhitaji serikali kutuhamasisha au kuja kufanya shughuli zile za msingi ambazo ziko kwenye uwezo wetu. Mfano usafishaji wa maeneo yanayozunguka kaya, kuondosha maji. Kuna watu wanamiliki magari yametoka miaka chungu mzima, si ndio? Alitafufuka, litoe liwe scrap, liwe nini, vyuma chakavu, watu watengeneze vitu mbadala kuliko kuliweka nyumbani inakuwa mazalia.
Si ndio? Basi na najua watu wengi sana na ndugu zangu wana magari yaliyo ya zamani, wana matairi bado anafikiri ile tairi inaweza kutumika, wayatoe ili kuepusha haya mazalia ya mbu.
Na Dr. Remedius,
Mimi ni kushukuru sana. Kwanza ni mimi ni wapongeze sana Mlimani TV kwa namna ambavyo vyombo vya habari mmekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba jamii inapata habari na inaendelea kuelimika. Lakini mimi niseme kwamba wananchi, kesho hii vita tunayoianza tusiichukulie mzaha. Na tumekuja na kauli mbiu yetu inayosema tokomeza wadudu wadhurifu. Fanya usafi, weka viuadudu na puliza dawa. Kwamba hii kauli mbiu inajaribu kulenga hivyo vitu vitatu ambavyo tumekuwa tunavitaja hapa. Kwamba kitu cha kwanza kabisa usafi pale kwako. Kwa hiyo utaona kwamba watu wengi wamezoea kwamba mikakati sasa inakuja inahitaji hela kutoka nje, inahitaji watu wawe na hela nyingi. Kumbe hili swala la sisi kudhibiti wadudu tunaweza tukalifanya bila kutumia gharama kubwa katika ngazi zetu za kaya. Mimi niwahamasishe hata vijana kule waliko kwenye mitaa. Unakuta vijana wengine labda yuko amekaa kijiweni, lakini mtaa unaweza ukaweka utaratibu, wakawa na vikao, wale vijana wakapata elimu za kuwa wakashiriki, jamii ikawachangia kidogo, wakazunguka kwenye maeneo ya mitaa yetu, wakaweka viuadudu, wengine ikiwezekana wakashiriki kwenye kupuliza dawa ili kuangamiza wadudu, ili kwa umoja wetu tuweze kuhakikisha kwamba wadudu wadhurifu tunawatokomeza. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana kesho muweze kuungana na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya, katika viwanja vya Mnazi Mmoja pale Jangwani kuanzia saa 1 asubuhi.
nikushukuru sana Afisa Remedius Kakulu, na wito mkubwa hapo leo sikiliza sana ni kwa vijana, kwa sababu mimi mwenyewe kijana. Tusichukulie mzaha hiyo siku ya kesho. Sisi vijana tunasema tusichukulie poa. Kwa hiyo ni wito kwetu sisi vijana. Mtazamaji, nikukumbushe mada tuliyokuwa tunaijadili leo ni mkakati wa uzinduzi wa upuliziaji dawa kwenye mazalia ya mbu na wadudu, ambapo kesho basi uzinduzi huo utafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja na waziri wa afya Bi Ummy Mwalimu atakuwepo siku ya kesho katika viwanja hivyo. Kwa hiyo ni wito kwetu sisi wote wa Tanzania kufika hapo, lakini pia kuchukua hatua kama maafisa walivyotueleza. Silaha ni nyingi, lakini silaha sio mapanga, jembe au nyundo. Silaha ni zile dawa kama walivyoweza kuzielezea. Mpaka kufikia hapo Jahara kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Ni kusihi uendelee kuketi nami, kwa maana hapo baadaye tutakuwa katika sehemu ya dondoo za habari ambapo tutakuwa naye Hamisi Christopher. Tafadhali salia nasi. Karibuni sana.
Asante sana.